Hivi nyie Wasukuma mnalima pamba, unaenda Shinyanga watu wanalima pamba, njoo Geita watu wanalima pamba, nenda Simiyu watu wanalima pamba, nenda Mara watu wanalima pamba. Mwalimu Nyerere aliacha ginneries. Nenda Kasamwa hapa kuna ginnery. Hamjawahi kwenda Kasamwa kwa ajili ya kuchambua pamba ya Wasukuma na kuiongezea thamani ili upate bei zaidi. Nenda Magu kuna ginnery. Nenda Buchosa, shule zote zilizojengwa mwanzoni. Mimi nimesoma shule inaitwa Bulima Sekondari, ilijengwa kwa bodi ya pamba. Leo Wasukuma wanalima pamba, inachukuliwa hapa wanauza shilingi 800 kwa kilo. Nasema uongo? Inakwenda nje, inatengeneza pamba ile gozi ya hospitali, kale kadogo kanarudi, unanunua shilingi 25,000. Yaani wewe kilo nzima umeuza shilingi 800, kanarudishwa kamefungwa kwenye karatasi, unauziwa shilingi 28,000. Unali serikali haliwezi kujenga kiwanda hapa cha kutengeneza gozi ili watoto wenu wapate ajira, wapate maisha. Hapa tuko ziwani, uongo kweli? Watu wanalima hapo mpunga, uongo kweli? Lakini ziwa liko uso na pua hapo hapo hivi. Wasukuma mnalima hapa mpunga, mnasubiri mvua ya Mungu. Mpunga ni siku 90, ni miezi mitatu umevuna. Uongo kweli? Siku 90 umevuna mpunga wako. Ingeleta maji kutoka ziwani ikawaletea kwenye mashamba yenu, msingesubiri siku 90. Ukivuna siku 90 unapanda, unakatia, unalima jeruba lako, unamwaga maji, unapanda. Baada ya siku 90 unakata, unalima, unapanda. Ungevuna mara 4 kwa mwaka, ungekuwa tajiri. Nchi yetu hii tatizo ni elimu. Elimu. Na wanatupa elimu ya kijinga ili tusijitambue, watutawale milele. Mtoto wako anakwenda kwenye shule anafundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda shambani. Maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, ugali. B, senene. C, akiweka A tiki. Juma alikuwa anafanya nini? A, anacheza mpira. B, anacheza kombolera. Akiweka mpira tiki. Baba yake, mtoto anapata 100 kwa 100, lakini matope tupu. Wakati watoto wenu wanafundishwa panzi na miguu mingapi, Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchukua Tanzanite yenu waondoke nayo, nyie mbaki na mashimo ambayo haiwapi critical thinking. Ndio maana tunasema tupeni nchi hii, tubadilishe mifumo ya elimu, tubadilishe kila kitu, mmiliki utajiri wa nchi yenu ambao unaporwa na Wahindi na Waarabu na kuondoka nao.